Kabisa. Kuna swala lile la soko. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akiwa anapita kwenda Musoma alielekeza stendi pale Lamadi. Lakini mbali na stendi alielekeza pia na soko lipatiwe Lamadi. Mheshimiwa DC, yale yalikuwa ni maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusiwahujumu wana Lamadi. Yalikuwa ni maelekezo na yale maelekezo ni ya kufanyiwa kazi na sio kupuuzwa. Aliwapa stendi, si ndio? Tuliwaombea stendi, si ndio? Na Mheshimiwa Rais akawapa na soko. Sio Nyashimo ndo anafaa kuwa na soko, Lamadi hawafai. Bahati ya mwenzio usilalie mlango, watu wa Lamadi wakapewe soko lao. Nimepokea malalamiko mengi sana, na hiyo ilikuwa ni kauli ya rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambayo hakuna mtu yoyote anayepaswa kukiuka. Kesho mwenyekiti wa taifa na rais akipita Lamadi, wananchi wakanyoosha mkono wakamuuliza lile soko uliotuahidi liko wapi, watajibu nini? Na nyinyi soko mmehamisha, mmepeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo yale yalikuwa ni maelekezo, na mimi kama mwenyekiti wa chama ambaye nilihusika pia na mkuu wa mkoa kuomba lile soko, kuomba ile stendi na soko tukapewa, ninaelekeza soko lile liende Lamadi. Na maelekezo ya mheshimiwa mwenyekiti wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yafatwe. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa DC, ninaomba hayo maelekezo yafatwe ili Lamadi waweze kupata hiyo, na ikifika muda na sisi mkitaka Nyashimo basi tutawaombea na nyinyi Nyashimo, kwa sababu hatuwezi kuwa tunapewa maelekezo sehemu nyingine tunapeleka sehemu nyingine. Mheshimiwa DC, nakushukuru sana na wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Busega. Ni hayo machache ambayo nimeyasema.